Hali hiyo imebainika wakati jumla ya familia 240 zenye watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi chini ya kanisa la FPCT Parish ya Bigabiro walipopokea msaada wa ndoo, vitakasa mikono 240 pamoja na barakoa, huku walezi wao wakisema walisikia maelekezo ya serikali na wataalamu, lakini hawakuwa na cha kufanya kutokana na hali ya maisha.
Hapana, kuna wengine hapa ni walemavu, hiyo hela ya kwenda kutafuta tununue hivyo vitu tungeipata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mkurugenzi humu ametusaidia tumepata.
Ni sisi kuelimisha watoto wetu, familia zetu ambazo baada ya kupata hivi vifaa ili tuweze kujikinga na gonjwa hili, kunawa na kuepuka makundi, na watoto wanapokuwa wasitembee mbali ili kusudi tuweze kuepukana na gonjwa hili.
Ni zoezi la ugawaji wa ndoo pamoja na sanitizer 240 kwa jumla ya watoto 240 sawa na familia hizo 240. Hapa ni ndani ya kanisa la FPCT Parishi ya Bigabiro.
Spidi inapungua, inaweza sasa ikaisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni pamoja na pale ambapo tutakubali maelekezo ya wataalamu wanaoelekeza kwamba mnapaswa kunawa hivi, mnapaswa kukaa hivi, mnapaswa kusimama hivi, nayo yana mchango mkubwa katika kusaidia kupambana na Corona.
Tayari umeanzishiwa njia. Kwa hiyo unaweza ukajiongeza na wewe ukapata sabuni ukaendeleza, tukashirikiana katika kupambana na gonjwa hili la COVID-19.
Watoto wasimamiwe, wahakikishe kwamba school package ambazo tumewapa kwamba watoto wajisomee, wahakikishe watoto wanasimamiwa. Tuliwatengenezea timetable za kujisomea nyumbani, na wazazi tumewasisitiza kwamba watoto wakae nyumbani wajisomee wakati tunasubiria upepo huu wa janga hili mpaka atakapopungua.